Shukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam na tumefika hapa Zanzibar salama kabisa, na hii ni session yetu ya mwisho. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote ambao tumesafiri nao wako salama, na Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka hali hiyo mpaka mazoezi yatakapomalizika. Kesho tuamke salama tuje kuzipambania point tatu ambazo tumetumwa na mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans.
Baada ya kuwasili hapa Zanzibar, hali ya hewa ni rafiki kiasi gani kwenu?
Ni rafiki, hali ya hewa hapa ni rafiki, na ukizingatia mchezo kesho utapigwa majira ya saa 2 usiku, maana yake hali ya hewa itakuwa tulivu kama ambavyo tuko sasa hivi hapa. Hakuna tofauti yoyote ya hali ya hewa hii na ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ni hali ya hewa nzuri kwa wachezaji kucheza, na Mungu akituamsha salama pakiwa hivi hivi kesho, basi tutegemee kupata mechi nzuri kweli kweli inshallah.
Kuna namna mnawahofia Singida Black Stars kwa sababu wao ndio wamekuwa kinara katika msimamo wa ligi.
Nani? Sisi tunaihofia kila timu kwenye ligi kuu msimu huu, na ndio maana tunajiandaa kikubwa dhidi ya kila timu ambayo tunakwenda kucheza nayo. Tunafahamu wana rekodi nzuri msimu huu, hawajapoteza mechi yoyote, shinda mechi 7, wamepata sare mechi 1. Kwa rekodi hiyo inawapa kiburi, inawapa jeuri ya kutamba na wanastahili kutamba. Lakini kama ambavyo imezoeleka, kipimo cha ubora hapa Tanzania ni klabu ya Young Africans. Kwa timu zote huwa zinakuja kujipima ubora wao wanapocheza na klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo sisi tunafahamu unapokuwa bora zaidi, yako mambo unatakiwa uyapitie ili uweze kuthibitisha ubora wako. Na mmoja wapo ni kuface timu bora kama Singida Black Stars. Kwa hiyo tunajiandaa nao vizuri na tunaamini kama kuna mchezo mgumu ambao msimu huu mashabiki wanaofuatilia ligi kuu watakwenda kupata burudani, basi ni mchezo wa kesho inshallah, kwa sababu timu zote ziko bora, hazijapoteza mchezo, na ninaamini tutakuwa na siku nzuri zaidi inshallah.
Umekiri kwamba mnakwenda kucheza mchezo ambao ni mgumu. Bila shaka kuna tahadhari yote ambayo mnaingia nayo kwenye huu mchezo.
Sisi ni mechi moja tu ambayo huwaga tunakwenda pengine bila tahadhari. Ni dhidi ya Simba peke yake, kwa sababu tumeshafika hatua tunaweza kumfunga Simba hata tukifungwa vitambaa machoni. Tukacheza na vitambaa machoni tukawafunga, na sababu tunajua hiyo mechi hata ikitokea kina Dube hawajafunga atafunga.